Ukiachana na hayo ni kwamba kikosi cha Nation Media Group kwa hisani ya mradi wa NiE kimepiga kambi katika shule ya wavulana ya Barichu katika kaunti ya Kirinyaga kwa lengo la kuwahamasisha wanafunzi kuhusu makuzi ya lugha ya Kiswahili pamoja na Kiingereza na vilevile matumizi ya magazeti ya Daily Nation na Taifa Leo kama chombo cha kufundisha darasani. Sasa tujiunge naye mwanahabari wetu Margaret Kimathi ambaye yuko kule na jopo zima la NiE ili kuweza kujua mawili matatu kuhusiana na wanafunzi hawa wamejikita vipi katika umbuji wa lugha ya Kiswahili na Kiingereza na vilevile masomo yao kupitia gazeti. Margaret Kimathi, ngoma iko kwako sasa.
Kisha hivi ushuke pale.
Naam, shukran sana Lofty Matambo. Nipo katika shule ya wavulana ya Barichu na shule hii imejizatiti na kujiunga na mpango wa NiE. Mpango huu ya magazeti ya Taifa Leo na vile vile Daily Nation katika shule humu nchini, na tumeweza kuona kwamba magazeti haya yameweza kusaidia wanafunzi ili kuongeza umahiri katika lugha ya Kiswahili na vile vile Kiingereza. Na moja kwa moja tu ningependa kuzungumza na mwalimu mkuu kutoka shule hili, pengine unaweza kutueleza ni nini kilikuchochea wewe kujiunga na mpango huu wa NiE? Nakushikia, naomba uangalie kamera.
Yeah, thank you very much.
Shuka kabisa.
Yeah, thank you. My name is Mr. Mwangi, Principal Barichu Boys. I sincerely appreciate the opportunity given by the News in Education to partner with the Barichu Boys. I sincerely want to say that this is a very worthy program because in addition to supplementing what we do as teachers, one, it supplies us with the newspapers every week. And in these newspapers, students are able to get questions in every subject, in every paper, set as per the KCSE standard. Very beneficial to the Form 4 and the Form 3 students. And the Form 1 and 2 students are also able to see the type of questions that they would expect in the KCSE when their time comes. And apart from that, it has also assisted us as a school to up our game in skills of communication, especially in Kiswahili and in English. When students are able to communicate effectively, their confidence becomes quite high. They are able to tackle questions because, for example, in English, the ability to interpret questions depends on how you understand what the question is asking you. So we want to sincerely appreciate the fact that this has really assisted us. In addition to that, the newspapers also feature topical issues that are of interest to our students, enabling them to develop their talents in very many ways. And more so, they also tackle contemporary issues. Like right now, we have the climate change conference in Nairobi. When they get some of those articles, it really enlightens them. So we are really grateful. And we would encourage every other school to join this program because it's a very good program in terms of uplifting the academic standards of every school. Our motto is high we aim, so we know it is going to assist us aiming even higher. Thank you very much.
Na leo tulikuwa na walimu wengine wa Kiingereza na Kiswahili tungependa kuzungumza nao, lakini kwa sababu ya muda ningependa sasa tukaweza kuzungumza na wanahabari chipukizi watuletee habari moja kwa moja kutoka shule hii ya wavulana ya Barichu.
Naam, wasahlan wasahlan, mpenzi mtazamaji, kama unanipata ni siku ingine ambayo Mungu ameweza kujalia chambilecho wahenga hayawi hayawi huwa ni siku iliyongojewa kwa rakba ya mkanja, ni siku ya wageni wa Nation Media Group kuwasili katika shule ya upili ya kitaifa ya wavulana ya Barichu. Nasi tunasema kuwa mgeni njoo, mwenyeji apone.
Wana Nation Media wana kitengo kikuu cha Kiswahili katika Taifa Leo. Pale utapata habari za kitaifa kwa lugha tukufu ya Kiswahili. Wanafunzi hawajaachwa nyuma, maadamu kuna mbinu bora za kuboresha uandishi wa insha pale. Vile vile kuna mpango wa NiE ambao unajihusisha na magazeti ya shule. Hivi sasa shule ya Barichu tunamkaribisha mtoto wetu NiE kwa bwembwe na kayaya kujiunga nasi katika familia yetu.
Hali kadhalika utapata kitengo cha mwanaspoti. Hapa Utapakuliwa habari zinazochipuka katika nyanja za spoti. Kwa wale wapendao michezo, bila shaka mshapewa burudani zaidi ya burudani, si raga, si kadanda, voliboli na kadhalika.
Vilevile kuna Bi Taifa, warembo wa kupindukia, sema malaika, wenye umbo la ajabu na kuvuta macho yako ukatamani awe wako. Utajua anachokipenda na vilevile kazi yake ya kitaaluma.
Vilevile Wanataifa Leo wameongeza mtihani ya kitaifa kwa kidato cha nne kwa ajili ya marudio wakati wa kidurusu. Nasi twazitumia huku tukijitayarisha kufanya mtihani wetu. Nimekuwa wako wa dhati Fanuel Muhindi.
Ama kweli wahenga walinena, mfuate nyuki mwekulie asali. Wana Nation Media wana asali na kuambia, wangoja nini? Nimekuwa wako Simon Gigi.
Naam, shukran sana. Na wavulana kutoka shule ya Baricho mpo? Naam, kwako Lofty.
Jamani, wapo lakini siwaoni, mbona wamejificha huko nyuma eh? Asante sana Margaret kwa kutuletea taarifa hiyo ya NIE. Mengi zaidi saa 1.